Mkoa, ujenzi wa zahanati ya Dilifu uliibuliwa kwa lengo la kusogeza huduma za afya jirani na wananchi na kupunguza msongamano wa wagonjwa katika kituo cha afya cha Ilembo na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma ya baba, mama na mtoto katika maeneo ya Dilifu. Mradi huu utasaidia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Wakazi wapatao 990,915 wa kijiji cha Dilifu na maeneo jirani ya Itogoro au Kampuni, Itenka, Society na Mapinduzi ya Ilembo watanufaika na uwepo wa zahanati hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa ujenzi wa zahanati ya Dilifu umehusisha ujenzi wa jengo moja lenye vyumba 13 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitabibu. Vyumba hivyo ni pamoja na chumba cha mapokezi, chumba cha chanjo, chumba cha uzazi wa mpango, chumba cha stoo ya dawa, ofisi ya daktari, ofisi ya mganga mfawidhi, chumba cha sindano, vyumba viwili vya wazazi, chumba cha upasuaji mdogo na vyumba vya mapumziko pamoja na ujenzi wa choo ya zahanati. Mradi huu hadi sasa umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi.
Tukuhakikishie tu kwamba huduma hizi ambazo zimezinduliwa ni tayari kituo hiki kime take off, kitakwenda moja kwa moja, kwa sababu dawa na vifaa tiba, akaunti zote za kituo, kamati zote za kituo zimekwisha kukamilika na zinafanya kazi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokuendelea kutoa huduma. Pamoja na hii tuna vituo vingine ambavyo tutaendelea kuvizindua.
Wananchi wa Dilifu walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 4 au 5 kufuata huduma kwenye eneo la kituo cha afya cha Ilembo. Kwa hiyo kwa hichi kilichofanyika na halmashauri ya manispaa ya Mpanda kujenga zahanati hapa kunasogeza huduma karibu na wananchi, lakini kuna tafsiri kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kusogeza huduma za afya kwenye maeneo yote, na hiyo ilani ndio anaisimamia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake ilileta shilingi milioni 50, Mheshimiwa mgeni rasmi hapa. Kwa hiyo tunaona kabisa jitihada za wananchi, jitihada za halmashauri ya manispaa, lakini jitihada kubwa za serikali kuu zimewezesha leo Dilifu kuwa na zahanati.
Tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa wananchi wa Dilifu kwa moyo wenu wa kufanya kazi pamoja, wa kuishi pamoja, wa kufikiri pamoja, wa kuonyesha nguvu zenu pamoja, wa kupanda miti pamoja. Lakini sasa mnakuja kutibiwa hapa pamoja kwa sababu mwasisi wetu wa muungano ambaye ni hayati Baba wa Taifa, lakini na Abeid Amani Karume waliwaleta Watanzania pamoja na kufanya liwe taifa moja lenye nia moja la kupambana na umaskini, kupambana na maradhi. Na ndio maana tunaposherehekea miaka 59 ya muungano tunakuja na mikakati ya kwamba tunazindua miradi yote, tunaanzisha huduma zote ambazo wananchi wetu wanazihitaji, wamezisubiri na sasa zimewadia. Ungerudi miaka ile, miaka ya 61, miaka 64, hapa hatukuwa na zahanati, lakini leo wananchi wa Dilifu, tembeeni kifua mbele mkijivunia rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anakimbiza maendeleo kwa kasi sana, kwa spidi ambayo hatukuizoea. Dilifu oye! Samia Suluhu Hassan oye! Niwaombe sana wananchi wa hapa Dilifu, miundombinu iliyoko hapa ukianzia vitanda, madirisha, milango, jengo lenyewe, vitunzeni, vilindeni, vichungeni kwa pamoja. Maana muungano ni kwenda pamoja, muungano ni kushirikiana pamoja, muungano ni kuishi pamoja, kulinda pamoja, kudumisha amani pamoja, kuwa wazalendo kwa pamoja. Ndio maana tunasema unapounganisha pande mbili, manake unatengeneza umoja wenye nguvu na utengenezi utengano usio na nguvu. Hivyo kwa huduma hizi tunaamini hakuna mwananchi atapata shida ya kwenda mbali.